Ya Ijumaa saa 12 kamili huwa tunafanya ibada Ijumaa saa 11, saa 10:30 mpaka saa 12 tutakuwa tumemaliza ile maombi. Sababu tunafanya hivyo maombi ya mfumo. Wanaofanya kazi maofisini, kuna vita kali sana na ni kali na imeinuka, ni kali sana kwa watu wanaofanya kazi maofisini au kwenye makampuni au kwenye mashirika yao ya mtu binafsi, huo una shule, huo na nini, wote Ijumaa hiyo usikose. Na kama ulikuwa umesafiri, rudi, ni maombi kwa ajili yako. Amen. Na vita inaanzia maofisini, nikwambie ukweli, kwa sababu watu wote waliopotea kwenye kanisa hili, tuseme waliofariki, imetokana wakija kutoa ripoti kwamba kuna vita kali sana. Sasa tumefika wakati, unajua jeshi zuri ni lile pia linaloshambulia. Jeshi ikisubiri tu kudefend, ama timu nzuri sio ile, ili upunguze mashambulizi lazima ushambulie. Ndio maana tunakuwa kwenye mpira kuna mastrikers washambulizi wanaoshambulia. Timu ikishambulia vizuri inapunguza athari kwenye goli lao. Tupunguze athari kwenye kanisa letu. Haya mashambulizi yameshaonekana wazi, na Mungu amesema na sisi kwamba tuwaombee siku ya Ijumaa hii inayoanza kesho. Kwa hiyo nimesema mfanyakazi yoyote, hebu sikiliza hii sauti, ikusaidie. Uje hapa kuanzia saa 12 tutaomba mpaka saa 1, au utakapomaliza maombi, kama utamaliza kabla ya saa 1 tutakuruhusu sasa uende. Amen.